Kama huna mamlaka, lazima utakuwa mtumwa wa mwenye mamlaka kubwa inayozidi mamlaka yako wewe. Ili uweze kutawala kwenye ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili, kwa sababu ulimwengu wa roho ndio unaotawala. Ili uweze kutawala ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili, lazima ukae chini ya mamlaka. Sasa unajua inategemea sasa mamlaka gani ambayo umewekwa chini yake. Uwezo wa mamlaka yako ndio itakayosababishia ushindi katikati ya mamlaka nyingi ambazo zitakuwa zinashindana na wewe. Hata wachawi kuna wenye mamlaka kuliko wengine, si mnaelewa? Kwa hiyo unakuta kwamba akija mchawi mwenye mamlaka kubwa, wachawi wadogo wote wanafanya nini? Wanasalenda. Hii ina maana kwamba ziko mamlaka nyingi ambazo zinaweza kutawala maisha ya mwanadamu, lakini inabaki mamlaka ya Mungu ndiyo mamlaka ya mwisho. Uwezo wa Mungu ndio uwezo wa mwisho. Ili uweze kulindwa na kupiganiwa na nguvu za Mungu, lazima ukubali pia kutii na kuketishwa chini yake.